Okay, mambo vipi? Karibu tena. Kama tulivyosema kwamba katika episode hii tutakuwa tunaangalia namna gani ya kutengeneza application kwa kutumia PHP. So tuanze. Katika text editor yetu ambayo ni Visual Studio, nimetengeneza folder inaitwa mini blog na hii ndio itakuwa folder ya project yetu. Sasa kwa kuanza kabisa inabidi nitengeneze kama folder structure au mafaili ambayo tutakuwa tunafanya nayo kazi. Sasa faili la kwanza ningependa kuitengeneza niliite index.php. Kwa hiyo ndio itakuwa kama landing page yetu katika application. Baada ya hapo tutatengeneza mafolda mawili. Tutatengeneza folder ambayo itakuwa linadili na backend na kutakuwa kuna folder ambayo itakuwa linadili na frontend. Kwa hiyo hapa nitatengeneza folder la kwanza nitaliita backend hivi, alafu nitatengeneza folder nyingine nitaliita sorry, hapa nikitengeneza hapo nitatengeneza ndani ya backend. Kwa hiyo inabidi nitoke nje hapa ndio nitengeneze folder ambayo inaitwa frontend. Sasa frontend mara nyingi tutapenda kuiita ni view. Katika framework za PHP utakuta folder la frontend wanaliita kama view. So baada ya hapo tutatengeneza mafolda mengine mawili ambayo ni mafolda muhimu sana. Folder la kwanza ni folder ambayo litakuwa linadili na logic zetu, kwa sababu backend ndiyo itakuwa inadili na logic za application, lakini kuna folder jingine ambalo lenyewe litakuwa limebeba kama miundombinu ya kujengea. Unajua kama unataka kujenga nyumba inabidi uwe na fundi, inabidi uwe na kiwanja, ndio hiyo backend. Lakini kiukweli inabidi uwe na tools za kujengea, ndivyo? Inabidi uwe na nguo, inabidi uwe na matofali, inabidi uwe na simenti. Kwa hiyo huku tunaenda kutengeneza kama miundombinu ambayo tutakuwa tunatengenezea kodi zetu. Kwa hiyo huku nitatengeneza folder nyingine, nikitengeneza hapa natengeneza ndani ya view. Kwa hiyo inabidi nitoke nje kwa kubonyeza hapa nje, alafu nitengeneze folder nyingine ambayo inaitwa controller hivi. Sasa unaweza ukasema Faisal, inakuwaje mbona unatengeneza mafolda mengi alafu hamna haja ya kutengeneza mafolda? Katika pasenti fulani hayo maneno yanaweza kaa kweli na katika pasenti fulani hayo maneno yanaweza kaa sio kweli. Na tengeneza mafolda mengi hivi ili kuwazoesha watu tuzoee kutengeneza application ambazo zinahusisha mafolda mengi, kwa sababu kama ukienda kufanya kazi na watu wengine au katika framework utakutana na folder structure ambazo zinafanana na hizi. Kwa hiyo najaribu kutengeneza folder structure, japokuwa tunafanya kazi katika pace yetu sisi wenyewe, katika environment yetu wenyewe tunaweza tukaandika vyovyote, lakini najaribu kucompare na real world scenario ambayo unaweza ukakutana nayo. Kwa hiyo katika scenario ya kweli ya uhalisia, mara nyingi sana unaweza kukutana na folder structure ambayo ipo hivi, na ndio maana nataka nikuwekee hivi, nitofautishe ili uone mambo yanavyokuwa katika dunia ya kweli. Kwa hiyo humu tutaandika backend zetu, hapa tutaandika controller, tutaandika controllers kama functions hivi ambazo zinafanya kazi, na katika view tutakuwa tunaweka interface za front end. Kwa hiyo kwa kwanza ningependa kudili na index kwanza, na specifically katika hii episode nitakuwa natengeneza front end ya mwanzo ili tuone namna gani mtu unavyoanza kudevelop system. Sasa katika episode hii nitatumia Bootstrap kwa sababu Bootstrap ni kipenzi cha watu, watu wanaipenda hasa hasa kwa beginners, kwa sababu ni rahisi kujifunza na ni rahisi kucopy code vile vile. Katika vitu ambavyo programu unabidi uwe mzuri kuvifanya ni kucopy code. Hakuna aibu katika hilo jambo. Copy unavyoweza. Kama kitu unaweza kucopy, copy, usihangaike kuandika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama tulivyozoea nitaandika HTML HTML5 syntax. Hii page nitaita index page. Kwa hiyo hapa katika document nitaandika index, alafu chini hapa naweza nikaandika neno lolote kujulisha kwamba tupo tumefika katika sehemu husika. Kwa hiyo sorry, nahangaika kwa nimeandika hello index. Baada ya hapo ni kwenda katika browser sasa. Kama tulivyozoea tunatumia Chrome. Kwa hiyo hapa nitaweka localhost na application yetu inaitwa mini blog kama sijakosea hivi. Ya, tumefika katika index page. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba katika episode hizi za kutengeneza hii blog tutakuwa tunatumia Bootstrap. Kwa hiyo twende tukaangalie namna gani ya kuconnect Bootstrap na application yetu. Kwa haraka nitafungua Bootstrap documentation ili kuangalia namna gani ya kustart na Bootstrap. Kwa hiyo hapa nitaandika Bootstrap basic page hivi. Nikiandika hivi kuna uwezekano mkubwa sana wakaniletea namna gani ya kustart na Bootstrap. Kwa hiyo sisi Tutafanya kazi na Bootstrap 5. Unaweza ukajiuliza kwa nini tusifanye kazi na Bootstrap 4 au 3? Hizo ni versions za zamani, unaweza ukazitumia, hazina shida, lakini sisi tunataka tuwe currently, tunataka tuwe, nataka niweke neno zuri lakini nalikosa. Nataka tuende na muda. Kwa hiyo tutatumia current version ambayo ni version 5, Bootstrap version 5. Kwa hiyo hapa ndani ya Bootstrap version 5 kuna maneno maneno mengi, lakini unaangalia hapo kuna doc. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unataka kwenda kwa ajili ya kupata documentation. Ukifika hapa utaona kuna njia za kustart na Bootstrap, wamekupa kuna CSS hapa, wamekupa na kuna script hizi. Nisingependa kuongelea sana kuhusu Bootstrap kwa sababu kuna aina kama tatu za kustart na Bootstrap. Kuna njia ya kwanza ya kudownload folder la Bootstrap alafu unaliweka katika project unafanya nalo kazi. Njia ya pili unaweza ukadownload, ni kudownload ndio, lakini kwa njia tofauti kidogo kutumia npm. Kwa hiyo unaweza ukatumia npm kuvuta folder la Bootstrap katika project na kuanza kuitumia. Lakini kuna njia ya tatu ambayo ya kutumia CDN, na hii CDN ni lazima uwe na bando kuitumia unakuwa na bando, kwa sababu kadri unavyoomba resources zinafuatwa katika server, hazitoki katika server yako ya hapa unafanya nayo kazi ambayo ni XAMPP, inafuatwa katika server za Bootstrap huko. Kwa hiyo inafuatwa ile resource inaletwa. Kwa hiyo nitakuja kutengeneza episode kwa ajili ya Bootstrap ili kuelezea zaidi, lakini inachopaswa ujue tu ni kwamba katika episode hii tutakuwa tunatumia CDN. Lakini itakuwa sio vizuri kwa sababu hata mwenyewe nakumbuka wakati naanza nilikuwa nachukia sana, nachukia tutorial ambazo zinaonyesha kutumia Bootstrap kwa kutumia CDN peke yake, kwa sababu kusema ukweli sio dhambi, nilikuwa sina uwezo wa kuafford bando kila siku nikiwa napiga kodi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua namna gani ya kuconnect Bootstrap locally niwe naweza kufanya kazi bila ya kutumia bando. Kwa hiyo katika mwisho wa episode hii nitaelezea zaidi namna gani ya kuconnect na Bootstrap kama hauna access ya bando muda wote, ili uwe na Bootstrap katika project yako direct. Lakini hapa ningependa kwenda katika sehemu inasema starter template. Kwa hiyo hii wanakupa template ambayo unaweza ukaicopy na kuiweka katika project yako. Kwa hiyo nitacopy hapa, nitarudi katika project, naweza nikafuta yote japokuwa tumeandika najisikia huzuni kufuta. Kwa hiyo sitotaka kufuta, nataka nichukue kitu kimoja kimoja ili tuone unachukua nini. Kwa hiyo hapa unaanza kuchukua hii link. Hii link ina link kama ni link ya style kama inavyojieleza. Kwa hiyo hii link unakuja katika head hapa unaipaste, yep. Alafu baada ya hapo unakuja kuchukua script. Sasa kuna script mbili, kwa sababu kuna package mbeleni utaweza kuja kuitumia na Bootstrap inafanya kazi ya kupop up vitu, sio pop up zetu tulizozoea ambazo ni kubwa nyeupe, hapana. Hii ni pop up tu ndogo ndogo. Kwa hiyo usijali sana kuhusu pop up, wewe cha msingi copy hii ya pop up kwa sababu inakupa dynamic, huwezi kujua, unaweza ukawa unahitaji kutumia pop up siku za mbeleni. Kwa hiyo chukua hii ipaste chini hapa, baada ya body ndio sehemu ya kukaa script. Kwa hiyo hapa sasa hivi tupo tayari kuanza kutumia Bootstrap. Kwa kucopy hizi mistari mitatu tu tunaweza kutumia Bootstrap. Kwa hiyo mwanzo, kama unakumbuka, nikitengeneza button hivi nikaweka labda hii ni submit, ilikuwa kama nikija hapa nikirani hivi tunaona button imetokea, lakini sio button nzuri tuseme, kwa sababu ina default style, haina mvuto ule ambao tunaotaka. Lakini kwa kutumia Bootstrap sasa tunaweza tukaistyle hii button ikaja katika uzuri ambao upo standard, lakini hatutumii effort kubwa, na huo ndio uzuri wa Bootstrap. Kwa hiyo tukirudi huku, ninaweza nikaweka hapa class, sio ninaweza, ndio inavyotakiwa, kwa sababu Bootstrap inafanya kazi na class. Kwa hiyo hapa nitaweka class, ndani nitaweka btn. Hizi ni class ambazo zimeshaandikwa katika Bootstrap, ndio maana ya Bootstrap. Bootstrap inakupa style ambazo zimeshaandikwa au unazitumia. Kwa hiyo hapa utaandika btn, btn, alafu utachagua, mimi nitachagua primary ili button yangu iwe primary, iwe ina rangi ya primary. Kwa sasa hivi kama tukija tukirefresh, wala tunaona button imeshakuwa nzuri bila hata kujaribu. Rangi unaweza ukachagua hapa, nimechagua primary. Unaweza ukachagua, wengine wanapenda danger kwa button ambazo wanataka labda ziwe zinafanya kazi ya kudelete, inabadilika hivyo, au unataka kuwa success. Kwa hiyo hapa nitabonyeza success hivi, inabadilika, itakuwa success. Oh, haijabadilika, refresh, yep, imebadilika. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kutumia Bootstrap. Kwa kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya hapa, nifute kwanza hizi kwa sababu hazina maana.
Hii ilikuwa ni kudemonstrate tu kwamba Bootstrap inafanya kazi. Hapa nataka nianze kuweka navigation bar. Kwa hiyo sisi tutaenda katika documentation ya Bootstrap, hatufanyi kazi kubwa, tunakuja hapa tunaandika navigation kwa sababu elementi zote ambazo zinahusika katika web Bootstrap wanazo. Kwa hiyo wewe haina haja ya kuanza kuhangaika kuziandika, nenda kakopi, kwa sababu sijaongelea bado Bootstrap. Kwa hiyo nenda kakopi, alafu nitakufundisha namna gani ya kutumia, kwa sababu hizi ni class tu, lakini course ya Bootstrap inakuja siku si nyingi. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kuna navigation hii juu hapa, alafu chini kuna kodi wamekupa. Kuna navigation hizi nyingine wameziweka hapa hivyo, lakini mimi nitachukua hii ya kwanza kwa sababu imekidhi vigezo ambavyo navitaka. Kwa hiyo nitarudi tena hapa nita paste hivi, alafu nitakuja katika browser, nitarudi nita refresh. Kwa tukirefresh tunaona navigation imekuja, hatujaandika chochote, tumecopy tu. Kwa kitu tunachokitaka sasa hivi ni kwamba tubadilishe hii isiwe navbar, iwe ni jina la project yetu ambayo inaitwa East Coders. Najua ulitegemea neno kama hilo litakuja. Alafu hapa tuweke home kwa sababu tunategemea kuwa na home na button ya home. Alafu hizi link nyingine tuzifute na at least tufute hii form, lakini tuache hii search. Hii search nataka tuiache, tutakuja kuitumia mbeleni. Kwa hiyo search nitaibadilisha tu jina, itakuwa labda user, lakini vitu vingine inabidi vitoke. Kwa hiyo tutarudi hapa nifunge hichi ili tupate nafasi kubwa ya kuedit ya kodi. Kwa tunaona navigation bar ndio hii hapa, imeanza hapa, imeishia hapa. Kwa hiyo tukiangalia hii ndio ile drop down. Kwa hiyo drop down imekuja kama list, kwa hiyo nitaifuta hapa. Alafu hii ndio disabled button ile nitaifuta. Alafu hii ndio form ya search, kuna input na button yake. Kwa hiyo mimi nataka nichukue button peke yake. Kwa hiyo nafuta form, nafuta na input. Kwa sasa hivi tukirudi tukirefresh, tunaona tumebaki na button na home na hiyo, lakini link nayo inabidi itoke jamani. Kwa hiyo nitatoa hii linki na list yake, yep. Baada ya hapo tumebakia na home. Kwa hiyo home nitaiacha hivyo hivyo japokuwa haipointi sehemu yoyote. Alafu jina application hii East Coders mtu chake. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja tu refresh huku, tunaona imebadilika, imekuwa East Coders, kuna page ya home, alafu kuna search kama tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo hii search nibadilishe jina ili isiwe default, iwe user hivi. Kwa sasa hivi tukija tuki refresh hapa tunaona imekuja user. Nice, kama tulivyokuwa tunategemea itakuja. Kwa hiyo kitu gani kinatakiwa kifanyike hapa? Kama tulivyoangalia katika application ya kweli, inabidi hii sehemu ya mwanzo kuwe kuna posti ambazo zimekaa hapa, ili user akiingia hapa mwanzo kuwe kuna posti zimejipanga. Kwa hiyo sisi tutarudi tena kwenye Bootstrap na mnizoee, kwa sababu tutadili sana na hii sehemu ya Bootstrap. Kwa hiyo hapa nitaandika card hivi. Bootstrap ina vitu vinaitwa card ambazo unaweza ukaziweka zikakaa na picha kama posti. Kwa hiyo hii ya kwanza naona imekaa vizuri, kwa hiyo nitaikopi hii, nitarudi tena katika editor, nitaanza kutengeneza div kwanza, alafu nitapaste. Kabla sijaanza kutengenezea partition, nataka niweke tu moja kwa moja ili muone kwamba inawezekana kuiweka, kwamba inaonekanaje. Nitakuja nita refresh hapa, kwa tunaona ilivyokaa nice. Picha haionekani ni kwa sababu picha iliyowekwa pale sisi hatuna, na ndio maana picha haionekani, lakini ukiwa na picha inaonekana. Kwa hiyo tusianze kudili sana na picha, tuendelee. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa kufanya hapa ni kuanza kutengeneza partition kwa ajili ya application yetu, kwa sababu ukiwa na site page yako inabidi uipartition kulingana na vigezo unavyovitaka. Kwa hiyo ngoja niandike, alafu utaelewa zaidi tunavyoendelea kuandika. Kwa hiyo nitatoa ile kadi hii div ya kwanza nitaipa class. Hizi ni class za Bootstrap, ni flexbox ambayo inapatikana katika Bootstrap. Kwa hiyo hapa nitaandika row hivi. Baada ya hapo nitaweka hapa iwe ni class. Hii class inabidi iwe ni column Katika medium nataka iwe ni 3. Hii ni Bootstrap jamani, naombeni msamaha sana, sijatengeneza Bootstrap tutorial mwanzo, lakini unaweza ukakopi ikafanya kazi. Kodi za Bootstrap ni chache na ni rahisi kukopi. Ni kwamba hapa nasema kwamba katika medium device width yake iwe ni 3, kwa sababu Bootstrap yenyewe screen yake inakupa vyumba 12. Kwa hiyo unaweza ukavipartition kulingana na unavyotaka. Kwa hiyo mimi nasema kila chumba kiwe kina space ya 3 katika medium screen. Alafu katika small screen sasa, kwa sababu mtu akishaingia katika small screen, screen kinakuwa kidogo. Kwa hiyo mimi nataka katika small screen ichukue vyumba vyote ambavyo vinakuwa ni 12. Kwa hiyo hapa ndani sasa hivi nikiweka ile kadi ambayo ilikuwa mwanzo, tuiindent kidogo, tuisogeze mbele ili ikae vizuri. Alafu nakumbuka nina Prettier sijaitumia bado, ngoja nijaribu. Okay, nisivuruge mambo kwa sababu nimesha paste hapo, tunaweza tukaiangalie. Kwa sasa hivi nikirefresh hapa, tunaona hamna kilichobadilika kwa sababu tumedili na grid. Lakini sasa nikija nikiongeza vyumba hapa, nikikopi hichi kitu, hizi kadi na column yake hivi, nikija nikipaste mara kadhaa chini, mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Nimekopi mara sita makusudi kwa sababu ili tuone namna gani kadi zitakuwa zina flow, inabidi kadi ziwe nyingi. Kwa hiyo hapa nitarudi huku, nita refresh, tunaona kadi zinavyokaa nice, zinajipanga vizuri katika grid, zinakaa vizuri, zinapendeza. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sasa hivi tunaona space hii ya juu kati ya navigation na hizi kadi zimekaa karibu sana, kwa hiyo tunataka tuzishushe kidogo, kadi na navigation ziwe zina tofauti kidogo. Kwa hiyo tutaenda katika navigation side. Navigation side ni hii hapa, imeanzia hapa. Kwa hiyo humu katika navigation inabidi tuweke margin bottom kwa sababu tunataka tuongeze space kidogo kati ya navigation na hizi kadi. Kwa hiyo hapa katika navigation tunaweza tukaweka margin bottom tukaiweka ni 4 ili iwe mbalimbali kidogo. Nice. Sasa kama ukiangalia hizi kadi na ukuta wa kushoto na kulia imejibana kidogo, yani zimeshikana sana na ukuta. Hatutaki iwe hivi, tunataka kadi ziwe zimejiachia, zimekaa katika hali ya kujiachia katikati, ili zisiwe zimejibana hivi ukutani, zinakuwa hazileti picha nzuri. Kwa hiyo tutakuja katika kadi huku, tunaona hapa tumeanza na row. Kwa hiyo hii tutaifungia, nikibonyeza hichi kidude cha pembeni hapa inamaanisha ile row yote naifunga. Hii tutakuja tutaifungia na div nyingine huku nje. Kwa hiyo nifungie hivi. Nije na hapa chini nifunge ile div ya juu pale niliyoianzisha, kwa sababu ndio itakuja kufunga hapa. Alafu hii ni indent kidogo nisogeze mbele, inamaanisha div hii niliyotengeneza sasa hivi ndio imefunga hapa chini. Kwa hiyo hii div nitaiwekea class, nayo hii ni Bootstrap. Hii class nitaiita ni container. Nitachofanya hii class itatuwekea margin left na margin right kidogo, ili page ikae katikati katika hali nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo yep, umeona kuna margin left na right na page imekaa katikati inavutia. Lakini tukiangalia navigation vile vile nayo haipo katika mfumo. Tungependa navigation nayo isogee isogee kwa mwenzie, kwa mantikio ilete picha nzuri. Kwa hiyo tutakuja hapa katika navigation, hapa imewekwa container fluid. Sisi hatutaweka fluid, tutaweka napo container ili isogeleane na mwenzie. Yep. Kwa hiyo hapo kidogo tumeanza kuona uzuri unaanza kuonekana. Nisingependa hizi columns ziwe nyingi hivi kwa sababu mwisho wa siku tutahitaji column moja tu kufanya nayo kazi. Kwa hiyo nitafuta hizi nyingine zote. Tuombe niwe nimepatia kuzifuta. Sitaki nianze kuchanganya divs hapa, mambo yawe mabaya. Kwa hiyo yep, naamini kwamba divs ziko sawa. Sasa hivi nikija nikirefresh hapa, tunaona tumebaki na moja. Kwa hiyo hapa nataka nitengenezee PHP ambayo itakuwa inafanya hii div moja inaji multiply zinakuwa nyingi, alafu tunapata muonekano kama zipo nyingi, japokuwa tuna moja lakini tunapata muonekano kama zipo nyingi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa achieved kwa kutumia PHP. Kwa hiyo mtu anaweza kusema, "Ah, Faisal, mbona tupo katika front end ulisema alafu unataka kuandika PHP?" Hapana. Hii ni front end ndio, lakini PHP nazo zinakaa humu ndani. Kwa sababu gani zinakaa humu ndani? Kwa sababu katika front end kuna vitu ambavyo vinakuwa maintained na back end.
Kwa hiyo japokuwa tunaandika kodi za PHP ambazo nilisema ni kodi za backend, lakini tunaziandika humu ndani kwa sababu hii yote ni application na vitu vyote vinaingiliana. Kwa hiyo kuandika hapa haimaanishi kwamba imeanza kubadilika katika maneno, hapana, ni kwamba tu PHP unaweza inabidi, sio unaweza, ikae katika front end ili kumaintain vitu katika front end. Kwa hiyo hapa nitakuja katika hii column kwa sababu column ndio itakuwa inajirudia rudia. Kwa hiyo hapa itakuwa vizuri maybe nikiifuta kabisa hii column. Sijaifuta, nimeikati. Kuikati unabonyeza Control X katika Windows. Kwa hiyo hapa nitaweka PHP kwa sababu extension yetu hii ni PHP na ndio maana nina uwezo wa kuweka PHP ndani humu. Kama umeweka extension HTML, naomba usiiweke hiyo, haiwezi kaandika PHP ndani. Sio haitumiki, inatumika, lakini sio katika kutengeneza application za PHP direct, kwa sababu application za PHP zinategemea sana uandike PHP ndani ya hizi HTML. Kwa hiyo badilisha extension hapa, kama uandika HTML eka PHP. Kwa hiyo tuendelee, nitafungua PHP, nitakuja nitafunga hapa ili hapa katikati tuwe tuna uwezo wa kuandika PHP. Kwa hiyo nitachofanya mimi hapa, nitaanza kutengeneza loop ambayo ni simple for loop ambayo itakuwa ina x sawa sawa na 0, alafu ex, sorry, nasema x tunaandika g, g ni ndogo, maybe nataka element 15 ndio zikae. Kwa hiyo nitaandika ni ndogo kuliko 15, alafu nitamalizia kwa kuandika g plus plus, alafu humu ndani sasa ndio nitaanza kuandika HTML. Sasa jamani, kuwa makini, kuwa makini sana na vitu vinavyoenda hapa. Nimeandika HTML, si ndivyo? Alafu hapa nimefungua PHP ili kuandika PHP zangu, lakini humu ndani hapo nataka niandike HTML. Kwa hiyo ninachokifanya inanibidi nifunge hii PHP alafu nifungue tena hii PHP hapa ili zisicorrupt. Sijui nime make sense, hili jambo sio geni, tumeshalifanya sana nyuma. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nafunga hii PHP hapa juu, alafu na hii PHP ambayo inaendelea hapa chini naifungua ili iendelee. Kwa hiyo hapa ni sasa na umechukua kamba umeikata, umeunganisha jani kati, alafu mbele umeendeleza na kamba. Ndio hicho kinachofanyika hapa. Kwa hiyo hii inatupa uwezo sisi wa hapa katikati kuandika HTML kwa sababu hapa katikati ni free space ambayo ipo ndani ya HTML. Kwa hiyo hapa tuta copy, tuta paste, sio copy, tuta paste ile kadi yetu na tunaona imekaa vizuri. Ni indent kidogo tu hapa ili ikae vizuri zaidi, ipendeze. Kwa hiyo hii kadi sasa hivi itakuwa ndani ya loop ya PHP. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa hii kadi ikajirudia mara 15. Je, ni kweli? Tuangalie, tu refresh, pa pa pa, tunaona kadi imejirudia mara 15. Hii hapa imetokea kama mwanzo, lakini sasa hivi tuna uwezo nayo zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaamua hapa ijirudie mara 5. Tukija hapa tukirefresh inajirudia mara 5. Nice. Kwa kama tukiangalia katika kadi sasa hivi kuna vitu ambavyo inabidi tubadilishe. Kitu cha kwanza ni kwamba hizi kadi zimeingiliana sana katika horizontal axis. Unaweza ukajifikiria kwa nini hizi kadi zimeingiliana sana, na kama ukiangalia vizuri unaona hapa kuna hadi maneno yamejikata, inamaanisha kuna kadi zimeingia juu ya wenzao. Kwa hiyo ukubwa halisi wa kadi ni huu hapa chini, kwa sababu huyu ana competitor, ana mpinzani. Alafu huku juu sasa, japokuwa zimekaa kama tulivyotegemea, zimekaa 4, lakini zimeingia kidogo kwa mwenzie. Hili jambo linatokana na hii kadi haipo 100%. Hii kadi imewekewa style hapa, umeona, imewekewa style iishie katika 18 REM. Kwa hiyo naitoa hiyo, alafu nasema kwamba hii kadi yangu nataka iwe na width ya 100. Kwa sasa hivi nikija nikirefresh hapa, tunaona kila kadi imekaa katika 100% ya width yake, hazijaingiliana. Nice. Kwa kitu kingine ukiangalia hapa kati ya row moja, kwa sababu hii ndio row ya kwanza, ukiangalia kadi hii ya kwanza ina 3, itajumuisha itakuwa 6, itakuwa 9, itakuwa 12, imekamilisha. Kwa hiyo hii ni row ya kwanza, lakini row ya pili itakuja itaingiliana kidogo na row ya kwanza. Hatutaki ile jambo, tunataka kila row iwe na nafasi ijidai, ndivyo? Kwa hiyo tutakuja hapa katika row, kwa sababu hii ndio sehemu ya row. Tutasema okay, ukishamaliza tunataka margin bottom yako iwe at least 3 ili usiingiliane na mwenzio wa juu. Kwa hiyo kati ya row moja na row nyingine kunakuwa kuna tofauti kidogo ya nafasi katikati. Nice. Kwa hiyo tunaendelea, tuko vizuri. Tunataka tuiweke sasa kadi yetu iwe inaonekana kama kadi kamili kwa kuiwekea picha, kwa sababu hapa tukiangalia picha hamna. Tukiangalia huku sehemu ya kadi ambayo ina picha tunaona source yake ni 0 ni kwa sababu hakuna picha ambayo tumeiweka. Kwa hiyo hapa nita introduce folder nyingine ambalo litakuwa linadili na kuhifadhi resources zetu, si ndivyo? Hili folder ndio litabeba na Bootstrap kama endapo utakuwa hujatumia CDN. Kwa hiyo hili folder nataka nilitengeneze hapa nje, niliite public kwa sababu ndio jina lake, nitasema hivi public. Alafu humu ndani sasa itabidi niwe na sehemu napo natengeneza folder nyingine ambalo litabeba images. Kwa hiyo unaweza kuandika images au unaweza kuandika chochote, haijalishi. Alafu humu ndani katika hii public inabidi ni click nitengeneze folder nyingine ambayo inaitwa assets, ambalo hili litadili na kubeba zile Bootstrap endapo hatutokuwa tumetumia CDN. Kwa hiyo humu ndani ya images nataka kuwe kuna folder nyingine. Unaweza kujiuliza kwa nini unatengeneza folder nyingine katika images? Kwa nini tusiziweke hapo hapo? Hapana. Images zitakuwa zina tofauti tofauti. Kutakuwa kuna images labda za user, za profile picture, kutakuwa kuna images zinakuwa ziko nyingi katika site. Kwa hiyo hizi ni image ambazo zinadili na post. Kwa hiyo hapa tunasema posts. Kwa hiyo humu ndani ya posts ndipo kutakaa picha za posts. Lakini kama ukiangalia Visual Studio Code ina mchezo huu, kama folder ni moja iko ndani ya folder inaunganisha tu, inaonyesha kwamba images ndani yake kuna folder na post. Ili sasa itenganishe, ili tuwe tunayaona vizuri, tuweke na folder nyingine humu ndani ya image tuliite users, ili kama kanaonekana vizuri. Kwa hiyo tunaona hapa kuna folder inaitwa posts. Kwa hiyo humu ndani ya folder ambayo inaitwa posts, naomba niweke faili la image, na niweke image ili tuweze kuiita huku katika index page yetu, ili tuiweke hapa katika source. Kwa hiyo hili jambo inabidi niruke kwa sababu inabidi niende nika download image alafu niiweke hapo. Kwa hiyo ngoja nika download alafu nije niiweke alafu tuendelee. Okay, nimerudi tena. Nimeenda nimetafuta picha nzuri nzuri ya kuiweka ili tuiweke kama demonstration kwa ajili ya posti zetu, na picha niliyoipata msicheke, lakini ni picha ya Kilimanjaro. Nimeona kwa nini nisiweke picha ya Kilimanjaro. Okay, kwa hiyo nimeweka picha ya Kilimanjaro. Kama tukirudi katika index hapa, naweza nikaanza kuireference sasa ile picha ambayo nimeiweka kule. Kwa hiyo sisi tupo nje kabisa hapa, kama nikifunga mafolda yote, sisi tuko hapa katika index. Kwa kitu cha kwanza nitaanza kuingia katika public. Ndani ya public kuna folder linaitwa images. Kwa hiyo hapo ndipo nitaingia tena. Kwa hiyo hapa nitaandika images. Ndani ya images kuna posts, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambapo kuna picha yetu. Alafu hapo ndio kuna jina la picha yetu imekaa Kilimanjaro.jpg. Kwa hiyo hapa piga Kilimanjaro.jpg. Nice. Kwa hiyo tukajaribu kuicompile tuone kama inafanya kazi. Nitarudi katika browser, nita refresh hapa, picha haijaload. Naona kuna error na ndio maana picha haijaload. Kwa hiyo twende kwa tuangalie kodi, kwa sababu inawezekana kuna error nimeifanya alafu siioni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni Kilimanjaro. Oh, haya. Kwa hiyo nikirudi huku ni refresh. Vipi tena? Kilimanjaro. Kilimanjaro. Okay. Jamani, msinicheke. Huu ni usiku alafu nimechoka. Singizio. Kwa hiyo nilikosea pale, kwa sasa hivi tunaona yes, imekuja Kilimanjaro mlima, na posti zitakuwa kama hivi zinaonekana nice. Kwa hiyo kitu kinachofuata ni go somewhere. Hii button ya go somewhere inabidi itoke kwa sababu haina maana. Kwa hiyo button ya go somewhere ni hii hapa katika kodi, nitakuja nita eliminate hapa. Kwa sasa hivi tumepata posti zetu hazina kitu. Kwa hiyo chini yake hapa, kwa sababu ukiwa una load hizi posti, labda kuna posti 3000 zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunahitaji tuwe na navigation hapa. Najua umeshaanza kusema kitu gani kinafuata, ni kwenda Bootstrap kutafuta kitu kinaitwa pagination. Kwa hiyo hapa nitaandika pagination kwa sababu hizi ndo zinadili na linki za kutoka katika page moja page nyingine. Kwa hiyo tuna chapo hapa tumepata pagination hii. Kwa hiyo nitaicopy hii pagination, nitakuja huku tena nitaiweka, nirudi hapa. Okay. Kwa hiyo hii pagination nitaiweka chini ya hizi posts nje ya row. Kwa hiyo nitaiweka hapa hivi nje nje hapa ikae, kwa sababu hamna kitu kingine kitachoendelea huku chini, na ndio maana nimeweka hapo. Kwa hiyo nikija nikirefresh hapa, tunaona imekaa hapa navigation vizuri. Hii ndio itakuwa inafanya kazi ya kunavigate endapo utakuwa unabonyeza kwenda katika page nyingine. Nice. Kwa hiyo naona video imeshakuwa ndefu sana, naomba niishie hapa. Katika episode inayofuata nayo tutaendelea kuangalia interface. Nataka nitengeneze interface hizi mbili kwanza za posts, ambazo sehemu ambapo post itakuwa zote na sehemu ambapo post itakuwa moja, ili tuone interface ikiwa tayari. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutatengeneza backend yake, kufetch na kuingiza data katika database na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba nivumilieni, nataka nitengeneze tu hizi page mbili ili watu tuzione za kutengenezwa, alafu baada ya hapo tunaanza na backend. Kwa hiyo hii ni page ya kwanza ambayo ni page ya blogs zote ambayo nimependa kuiweka katika index. Ya sehemu inayofuata tutatengeneza page ambayo itakuwa inadili na kuangalia posti moja peke yake. Kwa ukiklik hapa unaenda katika posti moja unaiangalia. Kwa hiyo naomba mvumilie, mambo mazuri yanafuata. Kwa hiyo katika episode inayofuata nataka nikate hii page. Kukata page maana yake ni kuweka katika syntax nzuri ili tuweze kuitumia sehemu nyingi. Kwa hiyo kaa tayari, katika episode inayofuata mambo mazuri yanaendelea. So naomba ukae mpaka mwisho ili usipitwe na jambo lolote. Tukutane katika episode inayofuata.